Hizo state sponsored goons wenu mnaolipa pesa waende wakachome biashara za watu, waende wakafanye mambo ya kupiga waandamanaji, tunajua na hamtatusumbua na hiyo, and we shall not be intimidated. Nikimalizia niseme hivi, Ruto tulimchagua atupatie maendeleo kama wananchi wa Kenya. Tulimpatia uongozi ili aweze kuhakikisha wizara ya afya inafanya kazi vizuri, elimu iwe elimu bure na elimu bora. Si bora tu elimu, ni elimu bora ambayo ni free education, quality one, not bora elimu. Hatukumpea kazi aende akajenge kanisa State House. Na mimi nataka kusema hivi, kama kuna kanisa inajengwa State House, hayo ni madhabahu ya shetani ndio yanataka kujengewa kanisa State House. Niseme kama ni kujenga kanisa, because he is too religious, ajenge msikiti tujue kama State House hizo ndio kazi tulimpea. Ajenge msikiti State House, ajenge kanisa ya Hindu State House, ajenge ile kanisa dini ya Ngonya Wagakonye State House, ajenge dini ya Makalasinga State House, ndio tujue basi kama hiyo ndio kazi tulimpea. Mambo ya upuzi ya kanisa State House hatutaki. Tunajua anajaribu kujengea madhabahu yake yale anaongoza nayo nchi hapo, na sisi tunasema hakuna kujengewa kanisa State House, na tunasema hao mapasta ambao wamepatwa na Roho Mtakakitu badala ya Roho Mtakatifu washindwe. Hao watu washindwe. Mambo ya kusema eti umenunuliwa gari unakuja kusema utalaani watu. Wewe ni nani? Wewe Bishop nani? Anaitwa nani huyo Bishop Mkamba? Ati yeye analaani watu wale hawataki kusapoti Ruto. Kazi yake ni kulaani ama ni kubariki? Kama yeye akipewa ndio anaona atachangamkia, ajue hatuko pamoja na yeye, na mapasta ambao ni wa Roho Mtakakitu washindwe.